Tanzania ilikuwa kijiji hapa Kenya. Sisi ndio tuliwafukuza sababu ya umaskini.
Machaji na manyonyo si ni mwecheche. Mumeona hiyo list yenye content creator hawafai kukanyaga Tanzania ama Zanzibar? Eh? Hiyo list iko na Mokaya, iko na Lenny Vibes, Mjaka Fine, Mluo. Nikashangaa pia mimi niko kwa hiyo list. Mishaipiga skiti ya nini yo madamu wa huko jo. Eh, buda ni mwecheche. Sasa naenda Tanzania kufanya nini hadi jo? Wakae na hiyo nchi yao, usitake jua.
Kijifua nacho cha nikikilia hapa juu. Naam, sadakta. Naam. My fellow Tanzania, my fellow nani aliyenipa hotuba ya Kiingereza? Ni nani aliyenipa hotuba ya Kiingereza?
Ni mimi mama.
Naam, leo hii utalala ndani. Wapi hotuba ya Kiswahili?
Kurasa la pili.
Kurasa la pili. Naam, leo hii utalala ndani ili uweze kujua kunipa hotuba ya Kiingereza tena next time ni kifo. Naam, Watanzania wenzangu, leo hii naja mbele yenu
I don't know if you have all realized this. The beef between Kenya and Tanzania imekuwa pushed sana with Kenyan content creators. Like Kenyan youths ndio wamefanya hii beef ikakuwa that big. Kenyan Gen Z, specifically Kenyan Gen Z content creators ndio wamefanya the beef between Kenya and Tanzania imekuwa that big. Take an example of mtu kama Mluo Socialite. Uangalie hizo video ametoa kudiss Samia Suluhu. Take an example again of mtu kama Mokaya. Mokaya amemanage ku come out with a play.
Kuna mwenendo, trendi, mtiririko ya wanaharakati kutoka Kenya. Wanakuja hapa kutuharibia kwa sababu kwao kushaharibika jamani. Na asubuhi nimeona wamesema kwamba nimekufa. Jamani, wote warudi kwao kwa sababu wameharibu kwao na hatutaki maneno yao, waende, waende. Tuko sawa sisi.
Asante, asante sana madam.
Hey guys, welcome back to our YouTube channel. So apparently there's a list that imetokea ya Wakenya, Kenyan content creators wenye wamebaniwa kukanyaga Tanzania. And this is simple because of attacking the president of Tanzania, that is Mama Samia Suluhu. Hey, unajua Wakenya, there's a time that content ilikuwa gani every day ni kuattack tu Samia. Especially hiyo time yenye Tanzania kulikuwa na unrest, kulikuwa na issues huko. Wakenya walikuwa wanajitokelezea bwana. So apparently kuna hiyo list, na of course pia niko sure to those people, content creators pia wanajua they can't go there. Sasa kama content creators wao wa Tanzania ndio wanaogopa huko, hawawezi ongea vibaya, they can't talk anything about Tanzania. So imagine content creator mwenye mtu kama Mokaya aende Tanzania bwana, na venye amekuwa akiattack the Tanzanian president. Ni mbaya guys, ni mbaya. So of course inamaanisha kuna hao content creators wenye hawawezi kanyaga Tanzania and they will never touch Tanzania because I'm very sure wakikanyaga hivi, we saw what happened to Boniface Mwangi. Yeah, we saw what happened to Martha Karua. They will either be arrested ama watafanyiwa ile kitu. Najua tu. So ni mbaya guys, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. And I'm very, hata mimi kuna time nilikuwa na kanyaga Tanzania kidogo, so sijui hata kama niko kwa hiyo list, I'm not sure about it. I want us to listen to some more reaction concerning this and some videos of
Apparently, there is a list out of Kenyan content creators that are not allowed in Tanzania or anywhere near Zanzibar. And that's because they might, in one way or another, created content criticizing Tanzanian mom. If you know, you know. And these content creators from Kenya, number one is Mokaya, number two is Lenny Vibes, and Michelle Mjakafine. And the third one there is Malcolm. You know Malcolm very well. Macharges na Manyonyos. Those content creators are totally banned from visiting Tanzania or Zanzibar in whatsoever. They are not allowed to be seen anywhere close to 100 meters near the borders of Tanzania.
Kuona mtiririko, mienendo kutoka nchi jirani, wanaharakati wanaokuja kusumbua amani ambayo tumekuwa nayo sisi kama Watanzania, ambao ni wana Gen Z,
Gen Z.
Eh?
Gen Z.
Gen Z, Gen Z, ambao wanakuja kuvuruga amani yetu.
Gen Z. Gen Z.
Nipe glosi, nirambishe glosi, nirambishe glosi. Lipi ya juu, lipi ya chini? Nashukuru. Tena tena, glosi glosi. Wanaharakati hao ambao wanakuja kusumbua amani yetu, nchi yao, kama Kaongo amewashinda, basi wanakuja kuvuruga amani yetu. Wa huko wanasema kwamba we mtamu, we mtamu, we mtamu.
One time.
Eh?
One time.
We mtamu.
One time.
Au na nimeona klipu kwamba wale ambao na wao wengi wanasema kwamba oh, Suluhu ana suluhisho.
Jemerodi, kakangu niandikie wimbo la pole kwa Wanatanzania. Niko hapa Mombasa najificha na Zuchu. Ah, Suluhu mama, ufanya nini hapa?
Sasa mimi nimekufuata.
Hapana, wewe umeniharibia rebo, si wasafi tena ni wachafu.
Hata mimi wameniharibia huko sasa, wananiambia Dasongo lazima aende, sasa wananiita Dasongo.
Hapana bana.
Lakini sasa mwanangu, si wewe bado mchanga, wewe bado mtoto.
Mchanga aje kivipi? Mimi am 31st years old.
Wewe ni simba, wewe ni Dangote na kuaminia.
Sema nini wewe? Sasa nimegeuka paka ati simba.
Kwa nini? You are too young for this. Hujui kitu huku.
Yaani umefanya niko Amanda pressure, yani Amanda, Amanda, Amanda.
Simba amemtaja Amanda. Baby, unampenda Amanda.
Ni jambo la huzuni sana mimi kama mume kwanza, yani first man katika nchi hii tuipendayo ya Tanganyika, niliona wengine kwenye mitandao wakimtukana mke wangu na kumuita Idi Amin mama, nami wengine wakaingia kwenye mtandao ambao ni nini juu, yani WhatsApp, na kunitumia ujumbe kunieleza kwamba nimpachike mama mimba ili akaweza kutulia. Mkimwangalia mama ako katika umri na ambao amepita kitu kinaitwa meno simamisha, yani menopause. Haezi kashika mimba hata awe na mikono mirefu vipi. Mimi kama mkate mshindi, yani breadwinner katika familia hii, najitokeza na kuambia kwamba heshima si utumwa. Pia Wakenya na ambao wanaingia uhai, yani live pale kwenye mitandao kama Uso Kitabu, Facebook, na kuanza kuwafunza Watanzania jinsi ya kutupa mawe. Wengine walikuwa wakiwaambia kwamba waweza tupa jiwe likatoa sauti kama firimbi, yani.
So hao sasa walikuwa na kama nasema nyinyi mwaleta uzushi huku, mwaleta vurugu, you know hiyo Kiswahili yao. I'm like, hey, tumekaa kucheza pool. We don't know what the fuck you guys are fighting about. Nobody cares. Bro, tulilala ndani. I'm talking about 2 weeks ago.
Oh my. Oh my.
Tukalala ndani. Tukakuwa na marapist. Tulikuwa na karapist kengine kafupi hivi. Alikuwa anaitwa Mbakaji.
Mbakaji.
Abongi. So while I was there, I was hoping that these guys don't look at my social media. So mimi nilikuwa najificha tu full time. Wananibongesha because najua wakiangalia social media italipuka.
Wanasema kabisa, you see, talking about influencers walitumwa kutoka.
Bro, ningeambia ndio hiyo.
Wawa, huyu angalia.
Mimi na yeye nimeenda kucheza pool, sina story influencing.
Du, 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 du.
So wangeliangalia hiyo social media wasema, ah, yeah. So the person they suspected was the guy we were with. Best yangu anaitwa Enoch. So anamuuliza, wewe hatujakuona social media. Wakimwongelesha mimi naangalia hii side. Because sitaki msee ajue ni mimi. Because wakiangalia wapate huyu msee ako na 2.5 million followers.
My goodness.
Na yeye ongea vile ongea X, ni hawa.
These are the guys you're talking about.
So apparently the idea was to keep us there till January 15th until they finish history ya nini ya Gen Z.
Ulitokaje?
So somehow we pulled strings nini, we got the chairman of Pool Federation to come and say, these are my players nini, they've come to play, we invited them. So when we were leaving the police station, this guy says, "Mutoke, msirudi, hatuwataki huku tena." I look at the guy. Na sababu bado mimi mfungwa, bado niko hii side. Nashangaa nimwambie kitu ama nimwachilie.
Na wewe vile wewe, you never know how to keep things.
Man, my mouth was just shaking. I was just shaking. I was like, fuck, just God help me. Yeah. So yeah, they gave
Kiherehere hiyo si by
Wherever a Kenyan is, utajua tu ya kwamba huu ni Mkenya. Na zile maringo ziko na Wakenya, sijui kama zilienda training ama watu wanaendeaga training, lakini tuna
Unajua they always say that viongozi wanachaguliwa na Mungu, lakini hawa wetu wa Afrika, hey, mnachaguliwanga na Mungu kweli? Kwa sababu hey, mnatuonesha vituko bwana. You guys, hey, you guys mnakasirika haraka, mnakasirika hata vitu zenye haziko. Like you need to understand this comedy.
There's content, there's all that. Sasa nyinyi mkikasirika mpaka mnaweka list watu wasifai kanyaga huku na huku, ama mna, hey, you guys, you are too like our leaders are too dramatic. You have to understand, lazima ukriticiziwe. Ukifanya kitu mbaya lazima content creators wafanye. So I don't see the reason is why you should. Alafu hizo ni vitu za kitambo guys, kwani mnashika grudge? Ma leaders pia wanashika hadi grudge. It's crazy, man. So hao ma content creators ni mbaya, msikanyage huko, just stay in Kenya. Kishinda tu huku juu sasa, what do we say? Kaeni tu huko Kenya, mkitaka kwenda kwenye beach muende Dar es Salaam, muende Mombasa, ama muende places zingine. But that is unfortunate, but it is what it is. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section concerning this. And also don't forget to subscribe, don't forget to like, and just if you want to support the channel, that is the till number on your screen. See you in the next videos.